Hizi ndo dokumenti zako. Mwambie huyo jamaa kwetu ndo Samuel. Huyo Samuel.
Subiri kwanza.
Ongea nao basi.
Kwa hiyo Win Princess ile mambo kunitengenezesha cover place sijui nini yote, kumbe ilikuwa ananitengenezea mazingira haya. Mbona kampuni inanipenda si nioe?
Na amekuagizia gari kwa jina lako kabisa kama unavyoona.
Oh.
Gift Stanford
Jamani huu ndo mchongo. Wote mnanunua magari. Tunaomba kitu kama hiki. Gift, mna zoom au? Kadi yangu. Gift Stanford Joshua.
Stanford Joshua.
Dar es Salaam. Mengine naomba nisiwaambie.
Ya.
Alina deni Harrier.
Na
Hii kumbe Harrier. Subiri.
hili ndo faili lako.
Mbona kama sijui magari.
Siku hizi watu wanataka nani kadi.
Yeah, obvious kakangu. Unajua mjini uongo umekuwa mwingi. Mimi mwenyewe ligari si kama nilikuwa nashinda kumwambia Nanasi, ni geni tambe mjini, lakini mchongo ningekuwa sipewi kadi.
Okay. Isije kawa umeagiza London ulivyoenda mama.
Hapana, London ni jamani. Wewe London la nje.
Umekuja na nini?
Nani umekuja na la nje? So, kiukweli nisiongee uongo. Kumiliki kifaa cha moto hata iwe bodaboda ya kwako, msichana ambaye hujapinda mgongo, hujatwek twek, hujafanya vitu vingi, ni ngumu sana.
Lazima ku rudia vizuri kauli.
Kutwek, yani lazima upinde mgongo, yani lazima ucheze twanga pepeta kumiliki kitu kama hiki. So namshukuru huyu kaka kwanza Nanasi, amefanya kama opportunity kwa wasichana wengi sana. Unajua kuagiza gari kwa robo robo ni nzuri kuliko yaani unajua tu milioni 40 mimi naitoa wapi Roja?
Okay. Brother,
Hebu tuanze na hilo Roja. Mimi milioni 40 naitoa wapi?
kaka vipi?
Safi kabisa.
Bana wanasema magari sasa yakiagizwa watu wanataka wabandue maganda wenyewe. Imekuwaje hili?
Bwana, kama unavyoona gari ya Gigi ni gari ya kipekee, ni ya kitofauti kama mnavyoiona. Nadhani wenyewe mmeiona muonekano wake.
Ngoja. Wanafunguaje herufi be?
Hiyo wanafungua hivi.
Inafunguka mpaka harufu
Ina harufu. Ni gari ambayo imekamilika.
Kivumbi, nataka nisimame juu.
Ewa.
Kivumbi leo wiki ingia hapa pana.
Baba yangu kama mnavyojua. Sasa nisipokutemea kozi mwaka huu ujue mate. Yaani lisipokuwa zito na kutemea mepesi mate.
Unaenda sawa na Joniji, uongo?
Jonijo actually ana discover. Mimi sipendi Discover, sipendi Range. Napenda Harrier. Hii gari mjini kwanza ziko chache. Alafu na mtu anayemiliki Harrier anamjua area ambayo ni expensive like mine, maybe MCGRB. You know, right? So watu fulani classic.
Sawa, Gigi, shuka kwanza chini tupige story.
Ulikuwa na wish wa kumiliki?
Kwa nini chini hujapenda kwa juu?
Shuka chini. Ah, ah.
Wewe upenzi kuning'inia. Wewe unataka kuning'inia wewe.
Shuka uwe comfortable bwana.
Wewe nache comfortable why? Why comfortability?
Hapo hapo.
Wewe hujapenda mimi kuning'inia.
Shuka chini Gigi.
Ndo kadi inasoma jina langu na ning'inia, ndo naanza kuning'inia. Tena nikutana na wewe Roja tope lako kipindi cha mvua.
Nakupigia PA wewe mkoani.
Ngoja nishuke.
Gigi, ilikuwa ni gari la ndoto zako ili Harrier ya namna hii?
Yes, yes, yes. Yaani kama nilivyo na ndoto ya bwana mwenye six pack.
Ala. Na umempata ama hujampata?
Ndio ile gari. Bado nilipata gari kwanza kupitia ile gari najua mtoto yote anamwambia ingia humu baby. Zama ndani, zama ndichi, sio miongoni. Wewe umeshakaa hivi, ngoja kwanza. Na nasi ngoja niwaonyeshe hawa na kimasiara. Ndio ushakaa hivi like baby let's go. Wewe ugo wewe. Wewe ugo.
Naenda.
Wala ugo. Kugo ni lazima unakuwa pale reserved.
Gigi, hii imekuwa ni surprise by the way, lakini pia wakati unaletwa hapa tumeona kama wamekufunga kitambaa, sawa?
Mimi yani nimeogopa.
Hivi wakati unapigiwa simu kuja hapa Mlimani City, uliambiwa unakuja kufanya nini?
Mimi kiukweli hapa nimepigiwa simu, nimeambiwa tu kwamba nilikuwa nimelala zangu mambo yangu. Nikaambiwa wewe huku kuna jambo Win Princess. Sababu asubuhi nilikuwa na place kama mnavyojua.
Yeah.
Kumbe ilikuwa sio place, ilikuwa ni surprise ila kwenye Mashaka Burmutu sijui anasema sijui. Sijajua lakini sijaelewa leo. Yaani siku imekuwa tu kama imeenda yani.
Yajendaenda, lakini uzuri wake umeondoka na gari.
Unasema gari hadi post nimepost huko na place lakini hamna place, kumbe gari ya Win Princess.
Hii bei gani?
Which is naweza kusema, naweza kutoa rai kwa makampuni mengine kama unahisi balozi kweli anastahili kupewa kitu fulani kikubwa au anastahili kusaidiwa kwenye namna moja kama mimi nilivyotoka kwa Nanasi wakanisaidia Win Princess. Wamsaidie jamani.
Okay.
Wastaa tunaigiza sana nyie. Maharage tunachemsha kuanzia saa 12 jioni anaviva saa 7 ndio tunakula lunch. Lakini ukitukuta tuko yeah you know because my arch. Wewe unaamini kama huyu yuko sawa? Hatuko sawa bro. Hatuko sawa, ndio maana makaratasi ya kadi tunao wachache. Hatuko sawa, tunaigiza sana. So kama unaona kama kuna mtu unahitaji umsaidie, inawezekana sio kipesa, kisaikolojia, uongo haukusaidii, unakutia aibu bro. Yaani unahisi kama tudanganya na gari, mimi gari na kaji. Oya, unajidhalilisha.
Give us some card and insurance.
Okay, ni bei gani gari yako Aria?
Gari yangu milioni 40.
Oh, wow. We.
Milioni 40. 15 million, oh yeah, milioni 15 imetoka hii siku. Win Princess, yeah? Yeah, Win Princess imetoka milioni 15 tu, yangu 35 pase pase.
25 umetoa.
Hivi hapo 15 baki 25? Eh, 25 imetoa mwenyewe.
Kalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, wafikiri mchezo, wafikiri nini?
Sasa hivi mastaa wengi imekuwa ni issue ni gari, wanapewa mazawadi sana magari na mabwana zao.
Chapati. Yes. Nani anampa gari wanake bwana wewe? Nani mtu atachangisha kikoba huko nani?
Hamisa kapewa Range.
Bana wewe, bana wewe. Kapewa vipi?
Kwani imekuwaje ile?
Mimi sijui, naambia.
Si mbona unakataa sasa?
Eh, nashangaa kapewa pewa vipi? Mbona hizo tuna bahati, si bahati.
Lakini si bahati yako pia Gigi, hiyo umepewa
Range tena new model.
Ipi?
zawadi ya gari.
Si ndio kupewa kupewa baby. Mimi po na kampuni ni Princess, watu wanabeti huko, watu wanaweka hela zao, mimi mwenyewe na betigi.
Ila wengine
Si ndio hivyo? Haya, pinda mgongo mama. Pinda mgongo. Sasa mimi naweza kupinda mgongo nampindia nani? Mimi naweza nikafika na danga chumbani akagaili. Maana naweza nikamchamba. Mbona boxer imetoboka baby?
hivi Gigi, kati ya kutongozwa na mwanaume na kutongoza, ipi mara mimi naonaga kama una enjoy sana kutongoza mwanaume.
Biashara imeisha. Wewe vyovyote, mimi nikikutongoza shukuru Mungu, ukinitongoza kama una hela tunaondoka pambe tu. Yaani mambo yenyewe kama gari mafuta yanahitajika, unaona wewe unafikiri mchezo? Kama kutongoza unaona inawezekana, jitongozeshe baba. Unampata tajiri unamwambia, you look so sexy your watch. Oh, it's too expensive. Wewe unawaza sheli lako tu debe hilo. Unajua gari kama hiyo mafuta yake shilingi ngapi? Too expensive.
Yep.
Na mtu kama mimi sijui ku pretend kwenda left to right. Yaani wewe jua nina gari ya bei, mabwana wa zamani futa. Nataka mabwana expensive like my car. Mashoga ambao wana sijui IST sijui. Tunaangaliana vipi hivi? No. I need expensive friends too. I level up kwa sababu nataka watu wakubwa. Sio kama tuna level up ili nibaki na machawa mambo ama kunguru wanaosema vibaya pumbavu. No.
Gigi, imekuwa safari nzuri sana baada ya kwenda London.
Yeah, actually you want me to speak British.
Ukarudi Tanzania, juzi kati imekuwa kimya kimya, lakini pia story ambazo behind za mjini, pamoja na kwamba umepewa zawadi ya gari, kwamba ulikuwa London na inasemekana kwamba ulilala kwenye kochi kwa mujibu wa Zari the Boss Lady. Hem, tuweke clear, ni kweli ulikuwa unalala kwenye kochi Gigi baada ya kutokea hizi?
Bwana mimi niambie kweli, mimi mtu kitu. Yaani mimi kama ndo shoga yako usiniamini sana pia. Nitakukost. Mimi Zari nilimpiga mwenyewe. Hapo kweli Lady Naka anitupa zake, sijui alikuwa na mambo yake. Unajua Lady Naka binadamu, afu ukiangalia show aliyoiandaa haikuwa ndogo. Let's say the truth. Msanii kama Rayvanny, msanii kama Gigi Money, wote tuna drama tofauti kutoka Tanzania lakini. Haya changanya na drama ya Uganda ime mix sounds. Mtu kafika ataka champagne, wewe unataka chapati. Ah, mimi nataka Hennessy, kila mtu anataka cha kwake. Dada lazima kidogo dishi licheze, unamchezesha ubongo kwanza, unamshake well before use kama mukolin. Kwa unaelewa hiyo, unamtikisa, unaona wasanii vipi? Kwa kuna muda promoter kama alipotea, aliona kivumbi leo kula chuma hichi. Which is kwangu mimi kabaki mbona kama kapotea, ila yeye alikuwa anajaribu kuhakikisha kila mtu yuko sawa, which is huwezi kumfurahisha binadamu. Kweli nimepita disappointments nyingi, which is ila mimi ningepajuaje kule London, kule la nje ya nchi.
Na ushawahi kufika?
We, la nje. Na unaambiwaje mtu kama Zari kuongea kwenye kochi si kwamba ameongea tu, mimi ndo nilompigia simu.
Ukamwambia nimelala kwenye kochi.
Zari, where are you? Awe kumshobokea Zari la bwana unalalamika hivi. Boss, where are you? Gigi uko sawa? Nikamwambia mm.
Nimelala kwenye kochi.
Yaani huyu Redina ametuleta huku hako na pesa. Utapitia mengi sana. Are you okay? Nikamwambia I'm not. Nimelala kwenye kochi.
Kumbe ulala kwenye kochi.
Hata kama sikulala kuongea na Zari lazima utie huruma. Wewe unataka kuongea nini na Zari? Tia tia huruma. You know they have different benefits. Yaani wewe ana benefit yake kunifikisha London, ila Zari ana benefit yake. Mimi nikidondoka leo Young and Famous Africa. Do you think why? Being close to her. Mimi sasa hata kama wakigombana wachambana tupiane mipira, mimi nakuwa pale niko Huyu akiongea. Yaani unajua mimi niko Sijawahi kuacha kuchangia kwao. Zari ndo Lady Nana yani kabisa. Kabisa. Lady Nana amesema yule ndo kiboko baby. Yaani na pray part yangu, which is I don't want to be enemy to anybody. Wao wanachukiana, wanagombana na mambo yao, sijui mkataba wao. Mimi mwenyewe mwana sijalipwa. Aje yaseme hapa.
Kwa hiyo mpaka umerudi Tanzania hujalipwa hata 100.
Na sina shida ya hela cause I just get exposure. I'm a people. I can speak British accent right now. Nimekutana na watu, nimepata ndugu, nimepata treatment, nimerudi nimefanyiwa mambo ya haraka haraka kama hivi na Naso namuona pembeni gari hii hapa. So kila kitu ni exposure. Vingechukua muda. Wamenionea na huruma.
Wabongo wakataka sema tumchangieni Gigi arudi nyumbani.
Sijachukua hela ya mtu mmoja shilingi 100 kutoka hapa Tanzania nichangie wala huko nilipokuwa, which is they really want to do it. They really.
Mimi hoja paka juu jana nikasema Diva, mwana Diva kaeka namba hiyo yote, nikasema hey, inafanya kazi.
Utakwenda kuchangia.
Hey, I no, for a famous it can give you two different nini mtazamo.
Yeah. Mtazamo ni tofauti.
Inategemea na wewe unavyojiweka. Mimi nimejiweka very high quality kama Bobrisky. Too expensive honey. Sasa nikishasema mnichangie. Nyie, unajua mtu anayekusaidia wakati wa shida na la siku sasa ndo umemkosea. Unajua masemango yenu, tulikuchangia wewe. Mimi wabongo nawaogopa sana. Michango si kama sitaki, ila nikifikia stage kweli nahitaji mchango wenu. I'll tell you guys. Na waambia tena kama
Asa Gigi kule kuna ishije sasa? Maana umekaa muda mrefu kule.
Au Zari alichangia nini?
nimelala sana kwenye taxi, ajifanya naenda hapo. Alafu kule sasa kule siku masaa matatu, alafu kule hamna giza, kila saa mchana. Kwa hiyo mimi najifanya nipeleke pale. Nipeleke huko. Kumbe na by time nikikaa mall. Toka hapo naambia mtu twende tukazurure. Nilikuwa mgeni, nilikuwa kumwambia mtu twende sehemu fulani, naona kama una enjoy, kumbe wewe sikutaka kuwepo nilipowekwa. Honestly, sikutaka tu kuwepo pale kwa sababu zangu binafsi. Ila sijafanyia ubaya wote jamani. Mimi nang'ang'anizwa. Ila sasa wewe kukaa kwenye nyumba ya mtu, mimi nitakula fegi bro. Nitakula mitungi bro. Naona madogo bro, afu mimi nikimwangalia mwenyewe mwanangu simli mitungi bro. Sasa unaanza mbona madogo ananiangalia. Wanakuja auntie, what is this we are drinking, we are drinking. Naambia ehe, kivumbi leo.
Mbona chuma hiyo?
Sasa unaona chuma vile, yani mtoto wa mtu, mtoto wa mtu. Kama unamheshimu mwanao, kumheshimu mtoto wa mtu mwingine ni rahisi. Simaanishi nao waheshimu wanae, ila mimi kukaa nyumbani kwa mtu ni riski sana. Mimi nikaamka usiku nikasema madeni ya Star Kijumbe. Haya, nimekumbuka madeni yangu ya da. Utanielewa. Utasema nimekaribisha chizi nyumbani. So like I did privacy na nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kukaa nyumbani kwa mtu. Hata kwako Roja sijai kufika. Kwa nini nikakae nyumbani kwa mtu London? Niache kujirekodi nimevaa kiandawea.
Uchukua siku ngapi?
Oya kaka, kule ni madela. Unakaa na mtu sasa wapili uvae dela ukiamka.
Lakini nilikuwa kuona sana sana unaenda ile safari za klabu nyingi nyingi.
Pale nilikuwa nisha check out kwenye mjengo.
Ah.
Ah, mimi hatari. Mimi nimejiongeza sana. You know, yani ukishakuwa nchi jirani. Matisho 10,000. Wananiambiaje? Hawajui. Wananiambia what is this? Where is this from? Nikamwambia Africa. Is this tissue from Africa? Nikamwambia no. Hii ni hela yetu. Msituletee masiala. So hivyo guys, mengine tuache jamani, tujue tu nina gari jipya.
Sawa, unamshauri nini shoga yako Diva the Boss Lady?
Apendane na bwana wake bwana. Wananchi anawaambia mambo yake atamkosa.
Sasa hivi una gari ngapi? Mbili.
Mbili.
Ah, okay.
Ila pia nimeona kama Range ni trending. Kaka, tunasaini mkataba mwingine wa Range.
Sawa boss.
Sasa ni mkataba.
Nashukuru.
Wewe unaitaka Range?
Nitanunua. Sasa kuna muda unanunua tu magari mtoto aende shule baby.
Ah, kwa hiyo dream car yako Range ya Gigi Money.
Dream car nani? Mtoka hapa. Mimi car.
Shikamoo. Habari za sasa hivi.
Babu mimi kanunua Range imekuwa kama socks kila mtu anayo.
Hebu ika
Unasema wewe mrudi hapo.
Range imekuwa kama socks au gloves, kila mtu anavalia gym afanya mazoezi. Yaani kama mtu anataka kutuprove yeye tajiri ndo anunue Range. No bwana, unaweza kununua gari yote na bado tajiri.
Kwa hiyo
Matajiri wengi wana ST.
ah.
Chunguza. Mimi nachojua Mama Dangote mwana na magari yote lakini gari anayo enjoy. KST Bi Sandra. So just check it out what is nice for you.
Wenye range wengi wanaongwa eh.
Pinda mgongo baba.
Imeisha hiyo.